We, haya tuanze na hii. So, unajua Trisha amefanyiwa sana jana nini? Amefanyiwa proposal. Na the reason amefanyiwa proposal ni kwa sababu ya mimba.
My relatives wenye mlisema sitaolewa, hapa ni wapi?
Trisha is pregnant. Na hajataka hiyo aibu ati mimba ikuwe kubwa na hajaproposiwa. Na inajulikana wazi aliiba mzee ya wenyewe, aliiba bwana ya wenyewe. Hmm? Hey, guys. Hebu kuja polepole, twende polepole, nikupashe polepole, nikwambie polepole. So guys, jana tuliona tarehe 1 baada ya Trisha akaproposiwa. Unaona? Akaproposiwa.
Mumenipata, indeed. And to my husband to be. Oh, sorry. Yeah, to my husband to be. Be ready for some loving and some sugar. I'm about to pamper, you know? Clocking.
Jameni. We, angana nimeona Trisha amenini ameproposiwa. Congratulations Trisha. Uko sure unaolewa? Hey, wacha sisi wanaume kama sisi huku nje Trisha. Wacha umalaya, uolewe Trisha. Hebu reconsider and say no, Trisha, before it's too late. Anyway, congratulations.
So baada ya kuproposiwa na huyu Kevin Wood, huyu bwana yake mwenye anaitwa Kevin Wood, yes, wamedate for a long. Wamedate like 1 year kitu hivi, karibu 2 years. Unaona? Lakini tangu wadate hivyo, waanze kudate hivyo, drama ilitokea. Mnakumbuka ile wakati yenye bibi ya huyu jamaa The Wood alikujanga kuanika. Alikujanga aka-attack Trisha vibaya sana. So saizi huyu bibi ya The Wood, the ex wife ya The Wood, amekuja akasema aje hawezi kubali kupea The Wood nini divorce. Unaona? Amesema hawezi mpea divorce kwa sababu the target ya Trisha anataka The Wood apewe divorce, alafu yani bibi ya The Wood ex apewe divorce ndo wafanye harusi before hii mimba ikuwe kubwa sana, the pregnancy ya Trisha ikuwe kubwa sana, wakuwa washafanya harusi, washafunga ndoa. Unaona? Anyway, congratulations Trisha, Dirisha Khalid. Karibu sana kwa the wanandoa. Unaona? Karibu sana kwa wenye wanandoa. So guys, kuna hii story inaendelea. Karibu sana, make sure ume like, ume comment na ume subscribe pale hivyo kwa this BIGY TV channel mazee, na itakuwa poa sana. Your comment and your like means the world into this channel. Na tunaenda vizuri, we almost hit 50,000 subscriber and happy new year. Karibu sana. So guys, jana tuliona Trisha amekuja kufanya nini? Ameengejiwa na mambo ikakuja kuongea hapo mambo mengi.
Guys, niliona Woods. Guys, Wood ni handsome. We, lakini niwaulize. Hebu wacheni kule otonje kwanza ndio niwaulize. Otonje moja. Niwaulize. Mimi ni thick. Tena nichukue mtu mafi imejaa kwa tumbo, nijikute. Kama we ni mbaba hata usinikaribie kwa ba. Mimi si wale wa kutegatega. Nimekuambia, I'm a thick baby. I need a slender guy. Mimi sasa tutasweat kwa kitanda, si tutavunja kitanda. Guys, Trisha ni mnono, bwanake pia ni mnono. Hey! Bemit na nyara yugi. Ami hata kama mnipendi nasema ukweli. I will remain with those people who are with me, whether you like it or not. Naogopa Mungu na miau yangu, two things. Siogopi mtu, kwani mnanilisanga? Nimesema mi I can't date a thick guy mwenye ako na tumbo kubwa ina imejaa mafi na mi pia nakaa debe. Mi pia nimenona. I can never date. Koro ni ng'ama yochek because of money. I want my type, baby.
Na mimi nikashindwa, watu wanatafutanga nini? Watu wanaulizanga mtu nini? Watu wanafanyanga mambo wanatakanga mtu aishi namna gani? Eh? Kwa sababu gani? Huyu Trisha wakati alikuwa amekaa tu ametulia, alikuwa tu soko, mkumchukua, mkutaka kumchukua. Sasa saizi ameamua kumove on, ameamua sasa enyewe hii miaka imeenda, niko karibu kuingia menopause na sina mtu, wacha at least ni sign hii the contract ya nini, ya marriage. Watu saizi wamekuja kuanza kumwattack. Si familia peke yake wanakuja wanaattack Trisha. Mbona msifurahie huyu msichana at least ametoka kukuwa single mother? Unajua Trisha Yesu ako na mtoto na mtoto wake aliishi tena kumficha, alificha mtoto wake kwa social media kabisa mpaka this of the one of the birthday hii mwaka yenye imeisha ndo alikuja kureveal mtoto wake. Mtoto ako na miaka 9 huko anaenda 10. Na hapo ndo watu wakajiuliza, haya, kwani Trisha anakuanga single mother na watu hawajawahi jua? Ni kwa sababu gani? Huyu msichana alikuwa ameolekanga, lakini venye alikuwa ameoleka akakuja akapigwanga na nini? Akapigwanga na stress, akapigwanga na zile ma stress za marriage, akakuja akateswa pale na ule kijana, akamtesa akamtesa mpaka wakaachana. Msichana akarudingi kwao akahustle akahustle akahustle. So saizi ameshinda akiteseka pale hivyo huyu Trisha Khalid, hakuna mtu amewahi speak about her. Hakuna mtu ashaimwendea anataka kumtoa soko. Saizi ameamua kutoka soko. Na mnakumbuka huyu mtu ambaye anamtoa soko tena ni bwana ya wenyewe. Na hiyo ndo wanakuja kumwatakia, ndo hao wanafiki wanakuja kumwatakia, wanasema ho Trisha mara ameolewa sijui na mtu mnono mtu mnono kumshinda, sasa watu wanono wataoana waishi aje? Kwani hamna akili, hamtumii akili eh? So wanakuja wanamwataka, wanasema aje, oh, umeiba bwana wenyewe, ulichukua bibi ya wenyewe. Na huyu unakumbuka huyu nani mwenyewe akikuja kwa Trisha alikuja wakajitetea wakati vita iliwatakiwa, Kevin Wood akatakiwa vibaya sana huyu Kevin Wood akatakiwa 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 akiwa na Trisha, wakakuja wakanini, wakaamua kuweka mambo wazi, wakakuja wakaelezea nini yenye ilisababisha huyu jamaa akaachananga na bibi yake the ex-wife. Sababu walikosana vibaya sana na ule ex-wife, na hata walikuwa na watoto wakubwa wakubwa, wakakuja wakakosana. Anasemanga yeye mwenyewe alijaribu several times to build back their relationship, their marriage irudi kwa line, lakini ikakatahanga. Kwa sababu the pain thing, huyu bibi yake ashawahi ingia kwa akaunti yake, huyu jamaa akiwa akaunti iko na 1.6 million. Huyo ex akaingia pale akafagia kila kitu, akatoa kila kitu pale hivyo, akabaki broke. Na hiyo wakati alikuwa broke ndo alikuja akatafutanga nani, akapatana na Trisha Khalid. Wakati alipatana na Trisha Khalid ama tumuite Fossy Hamisi wenye wanamjua jina yake real. So
But do you know my real name is not Trisha Khalid?
You say?
Yeah.
Are you Trisha? Then why do I call you Trish?
No.
Na unaitika tu.
Because Trish is my stage name.
Huh? Hmm?
And I like it when you call me Trish.
Mm. Okay, what's your name?
So right now here you're chilling with Fossy.
Huh?
Fossy.
Fosi.
Yes. No, that's my real name.
Unaitwa Fosi.
Fossy, yes.
Spell it.
Fossy, Fosi, whichever. But it's Fossy.
Fosi.
Yes.
God damn. Wow. Fosi nani? Na
Khamis. Khamis.
Hamis. Ama Hamisi.
Yes. Khamis. Venye utataka kuita. Yeah.
Fosi Hamis.
Yes.
Jina ya tatu?
Mpole Khalid.
Wow.
Yes.
Fosi Hamis Mpole Khalid.
Yeah.
wakakuja wakapatana naye pale hivyo, na hapo ndo watu wakaanza kusema oh, Wood amesota, venye amesota ndo amekuja kufanya nini? Ndo amekuja kunyonya Trisha, amekuja kuchukua vitu za Trisha, amekuja kama nani, kama our gold digger boys, amekuja tu kwa sababu Trisha kuna pesa. Lakini wamedate wamedate wamedate, saizi ni miaka kama 2 imepita. Kuna wakati tena unajua huyu Wood alikuwa mtu wako na bidii, so hata baada ya kuibiwa ile pesa alikuja akawake up kwa sababu anatoka kwa familia ya kitajiri, kwa watu wako na pesa bwana, watu wanaogelea pesa. Ndio maana huyu jamaa hata social media umpatangi, si ati anapenda kujionyesha onyesha kwa social media. The one moment yenye alikuja kwa surprise watu ni wakati alinunulianga nani, alinunulianga Trisha Khalid ni BMW ama ilikuwa gari gani? Alikujanga akamsurprise kigari kubwa pale hivyo, watu wakashangaa wakashindwa, huyu jamaa inakuwaje ajezana Trisha, bibi yake ako huko wameachana, ameacha watoto wake huko, alafu anakuja na baia mwanamke mwenye hajamzalia, anakuja na mbaia kigari kubwa sana.
Guess what it is?
Is it an engagement ring for my boyfriend or what is it?
No, but I don't have Wood's number.
Boyfriend, hii ni ya her.
Yeah, you do. You don't have, yes, you don't have Wood's number.
So there is no way it could be him.
Then
Close your eyes, then you open.
Let's.
No, you close your eyes, then you eat. Let it be a deal. Then you close first. Have you closed?
Wow.
Don't open. Don't open your eyes. Don't open your eyes. Until I tell you to open.
God damn it.
Are you ready?
Yes.
Don't open until I tell you. Up this one. What it is? Maybe guess. Don't open your eyes.
I don't know. I'm just.
You can touch the box, then you tell me.
I don't know.
Don't open your eyes.
Natetemeka.
Una shake nini? Tulia kwanza. Let me help you. Are you ready? Are you ready? You can touch.
Can you open it? No, no, no.
It's a Volkswagen, guys. Eh? Action 2019.
R.
For you.
Call that number.
I called the person.
The only person.
Yeah, it's a her.
My boyfriend.
No. No, stop crying. Don't cry. Don't cry. Don't. Zii, acha tulia kwanza.
Make that call. Make.
Tulia kwanza.
Wana wanafiki ikawauma wakati hiyo, na ndo hao wanafiki inawauma wakati hii tena. Wakati wamesikia jana Trisha ameproposiwa on the first date of 2026, yani tarehe 1, the birthday ya Trisha yenyewe, anakuja anamsurprise pale hivyo na nini na engagement ring, anamwambia Trisha, "Will you marry me?" Will you marry me? Ule mnafiki ule mwenye alikuwa anamwataka wakati hiyo, majirani wake, Ndio sasa saizi tena wamekuja ku raise up concern, wanaanza kusema aje, oh, umechukua bwana wenyewe, oh, umefanya nini, umeoa mwanaume, mbona mnataka kuoana na mwanaume mnono kwa kushinda? Ndio hao wamekimbia, wameambia bibi ya nani, ya huyu jamaa, the ex wife ya Kevin Wood, wameenda wakamwambia aje, hawa watu wanataka kuoana, usipee huyu jamaa divorce, katalia hiyo divorce, usikubali kudivorce. Usikubali kudivorce. Ni kwa nini? Na unaona Trisha bidii yake anataka aje? Anataka yenyewe before hii mimba ikuwe kubwa sana, kwa sababu Trisha saizi ni mjamzito miezi hizo 2. Is 2 month pregnant. So hii mwaka tunatarajia Trisha naye atu surprise na the journey of the pregnancy, venye Anabenda alitupeleka namna hii namna hii namna hii namna hii mpaka tukasemanga oh, mara ni kiki, mara sijui ni mimba, mara ni nini. Hakuna mtu aliwahi jua reality ya ukweli akaswea kwamba Anabenda alikuwa na mimba hiyo wakati, kwa sababu alikuwa tu anashoot video amekaa chini, alafu akapotea potea potea potea, watu wakasemanga oh, mara ni ukora ni ukora ni ukora ni ukora, mara ni balloon, mwishowe akazaa. Sasa hizi wanafiki wenyewe wameumwa sana, wameumwa sana. Kwa sababu gani? Anabenda ameficha mtoto wake. Sababu Anabenda amezaa mtoto mzungu, amezaa mtoto ni mzungu, si Mkisii venye wanafikiria. Na ndio maana unasikia watu wengi wanamwambia ati tupeleka mtoto Kisii aende sijui afanyiwe nini kwa baba yao, anasema kwani ni Mkisii? Sababu mtoto amezaliwa mzungu. Sasa wanashindwa, mbona usiturevealie hii nini hii image tuone? Sababu Anabenda hata alifichanga ile inaitwanga nini baby shower, pale ambayo wanarevealingi watoto, unaona, pale ambayo wanarevealingi watoto waseme hii ni hii ni hii ni breed hii, akaficha, hakufanya hizo mavitu, unaona, hakufanya kwa sababu Anabenda anajua very well TikTok imejaa wachawi, TikTok imejaa watu wabaya, unaona, na ndio saizi wanamuinda, wanasema nini, areveal mtoto, aonyeshe sura ya mtoto ni nani, wajue wenyewe huyu mtoto ni nani. Na unajua kwanza hawa watu walikuwa wanangoja sana Anabenda azae mtoto wa kike ili wamwatake, waanze kuambia oh, Anabenda umezaa malaya mwenzako, huyu mtoto atakuwa mang'aa, atakuwa malaya, unaona.
Bahati mzuri Mungu ni nani? Hakuli sukuma na cabbage. Mungu akakuja akageuza akazaa nini? Akazaa kijana. Sasa wamekaa kimya, wameshindwa, huyu ndume tutamwataki aje na anaweza kuja hivi namna hii namna hii akuwe president. Namna hii namna hii ama akuwe governor, alafu atukalienge wakati hiyo hiyo asikie venye tulimuongelea. So sasa hizo wame shut up, wametulia. Ni kitu wanataka kuataki, wanataka apendue sura hivi watu waone, waanze kuchongoa, oh, mapua ni kama ya nani, macho ni kama ya nani, masikio ni kama ya nani, forehead inakaa namna hii. Na hiyo ndo wameavoid. So saizi wote wamerudi kwa Trisha kumvamia.
Usikuje.
Wengine yani, kuna wachache wanamwambia congratulation, lakini kuna wengi ambaye wanamwattack, wanamwambia aje, mtaachana tu, hiyo ni ya muda guys. Anyway, sisi hapa ndani ya BIGY TV tunafurahianga kila maneno, si ndio? Tunaambia Trisha congratulation and congratulation for engagement manze, umeanza the very start this year na safe journey ya pregnancy journey manze, akuwe na safe journey na sisi tuko hapa kumsupport, ama sio? Guys, thank you so much manze for watching hapa hivi and joining BIGY TV. Kama wewe ni mgeni, make sure umesubscribe pale hivyo, subscribe sahi sahi if you need a blessing, subscribe and God will bless you so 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 much. And make sure ume leave your comment pale hivyo, make sure ume like the video na itakuwa poa sana. In the meantime, may God bless you. Tuonane in the next video. Keep safe, happy new year, peace.